Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na silsila ya durus ya alhayatu zawjia, maisha ya ndoa, na hii ni insha Allah ikiwa ni darsa ya nne na muhimu sana insha Allah. Kipande hichi cha darsa ni muhimu sana, ukawa umekipata vizuri na umekitumia vizuri insha Allah taala, maisha yako ya ndoa yatakuwa kimechangia kuwa upate maisha ya furaha insha Allah taala. Nayo ni ikhtiyaru azauji wazauja, ni kumchagua mume gani atakuoa na kumchagua mke gani wa kumwoa. Ni muhimu sana, na tulivyosema, tulivyotangulia kusema, kule kutaka kuoa lazima uwe umejipanga, ya malengo yako yawe ni sawa, malengo yawe ni kupata utulivu kwenye ndoa yako na nyumba yako, iwe ni al-iffa, ni kwamba wewe wataka kujihifadhi na machafu na mabaya. La tatu, iwe ni kwamba Mwenyezi Mungu wataka akupe dhuria saliha, watoto wema ambao hata ukitangulia mbele ya haki wanakuombea na wakifanya chochote cha kheri waendelea kupata thawabu. Na durusi kama hizi ni muhimu sana. Mara nyingi tulivyosema vijana wanaoa, lakini mengi huwa hayajui. Insha Allah ndio tuwajaribu kuzikusanya. Tuangalie hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, visa za masahaba na watu wema walivyokuwa wamesisitiza, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yeye mwenyewe ameishi vipi kama mfano mema insha Allah Taala kwenye maisha ya ndoa yake sallallahu alaihi wasallam. Kuna research iliyofanywa moja kwenye nchi za Kiarabu, waliangalia 1950 divorce rate, waliangalia watu wanaoana na wanaoachana, wameangalia within one year waliona kwamba 9% wana divorce, asilimia 9 wana divorce, 91% walikuwa wanabakia kwenye ndoa. Hiyo ilikuwa 1950. Wakaangalia tena 1960, imepanda mpaka 48%. Waambiwa leo imefika 60%. Asilimia 60 za ndoa zikishafanywa ile contract na nini ikaanza, maisha yameanza, baada tu ama kwenye mwaka moja, ndani ya mwaka moja mara nyingine zapatikana divorce. Sasa wamesema imefika up to 60%. Kumeangaliwa kwenye registrar wale wanaotoa marriage certificate na kuchangia sana. Walivyofanya utafiti kule Indonesia waliona kwamba wengi hawaielewi, ndio wakaweka sharia kwamba lazima uisome hii ni ndoa, ndio pati cheti, ndio uwe ukubaliwe kuoa. Insha Allah sisi tutazifanya kwa kujaribu kuwatayarisha vijana wetu wapate kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam sema nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah. Na darsa ya leo insha Allah tutaanza na kumchagua mke wa kumwoa. Nayo ni darsa muhimu sana, ni moja kwenye vitu ama kwenye mambo ambayo utachagua kwenye maisha yako ya muhimu sana ni pale unapomchagua mke wako, ukawa umemchagua mke inavyotakikana. Tutaeleza mambo gani uwe uyaangalie unapomchagua mke wako, insha Allahu taala, ndio upate maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya raha. Kule ile ndoa kufaulu na kufeli anza hapo.
Unapokwenda kumchagua, wamchagua sampuli gani? Insha Allah, huyo mwanamke ambao utamchagua kuishi na yeye ndiye mshirika wa maisha yako, na tutaangalia utampata vipi. Kuna sifa kadhaa tutakuja kuzieleza insha Allah taala, alivyotueleza wanazuoni, alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapotaka mchagua mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia mambo haya, tutakuja kuyaeleza insha Allah taala. Ndio sasa ukiangalia average mtu kama yaoa ana miaka 25 hivi, 22, 23, 25. Hasa utakwenda mpaka miaka 75 na mbeleni insha Allah taala. Hasa miaka 50 na biidhnillah utaishi na huyu ambao utakayemchagua. Na si tu hivyo, ukikosea ndio nyumba inakuwa moto, ndio divorce zinatokea, na ukaipata vizuri insha Allah, ile saada, utulivu na mema yote yanayopatikana kwenye maisha ya ndoa yatapatikana. Tena unapomchagua hakikisha, manake huyu mke wako ndio atakuwa hapa duniani miaka hayo yote insha Allah taala iliyobakia kwenye umri wako, na atakuwa ni mwenye kuwa na wewe mpaka peponi. Sasa hakikisha, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama, watu baada ya kuhesabiwa, sasa watu wataambiwa na mke na mume wake, udkhulul jannata, haya ingieni peponi nyinyi, antum wa azwajukum, nyinyi na wake zenu, tuhbarun, mtafurahishwa, mtatukuzwa, mtaridhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukramun, mtakirimiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyo mke utakuwa waenda kuishi na yeye milele peponi. Sasa ni muhimu unapomchagua mke wako ujue unachagua malezi ya watoto wako. Sasa ikiwa yeye mwenyewe hana, ndio Arabu wanasema faqidul shay'i la yu'ti, ikiwa yeye hana malezi mazuri atawalea vipi kwa malezi mazuri hao watoto wako? Na sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani tukufu alisema wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aya kama hii ni Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alitolea ta'wil, na alivyokuwa akifasiri wanazuoni anasema, akasema ile dua rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu mlezi, atina fid dunya hasana, tupe hapa duniani mema. Akasema mema duniani ni almar'atu saliha, kumpata mke mema. Wa fil akhirati hasanatan, na kuomba akhira tupe mema. Akasema ni alhurul ain fil janna, ni kupata wale mahurul ain peponi. Wa qina adhaban nar, akifasiri akasema na adhabu nar ni almar'atu sayyi'a, kumpata mke mwovu mwenye tabia mbaya. Anasema ndio hiyo, ndio tuokoe na sisi ya Allah, tulinde na tuokoe na adhabu ya moto. Anasema alifasiri kwamba adhabu ya moto ni kupata mke mbaya. Hasa anasema mke mbaya anakuchoma roho yako, anayaharibu maisha yako. Sasa ni lazima tuwe tumejipanga namna gani tutamchagua mshirika wa maisha yetu. Tunaambiwa utahadhari sana unapokwenda kumchagua mke wako, usahadaiwe na macho kwamba umemwona, wow, mashallah mzuri na kila mzuri. Naam, ikipatikana uzuri alhamdulillah, lakini si tu ukimbilie tu kwa ajili ni mzuri. Kule nyuma kuna mabaya mengine, tabia mbaya na mengine tutakayokuja kueleza. Ama usije tu kwamba umempata iwe kwenye Facebook ama kwenye wapi, maneno mazuri, maneno matamu, ama kwa ajili you have fallen in love, umeanza kumpenda na nini, ni mapenzi waenda, kumbe ukifungua ukishaingia ndani kuna mengine. Sasa utahadhari sana, usahadaiwe na jicho lako na maneno kidogo matamu, mapenzi mara nyingine ambao ni ya urongo. Sasa utahadhari sana inshallah taala. Sasa unapomchagua Mke wako, mshirika wako wa maisha yako, kuna mambo haya insha Allah taala lazima tuyafikirie. Ndio darsa hii insha Allah, kumchagua mke wako mshirika maisha yako itakuwa takriban darsa mbili ama tatu insha Allah taala. Ya kwanza tutaangalia, kuna mambo mengi, kuna wengine walioandika vitabu kabisa, utamchagua vipi mke wako ndio upate maisha mazuri, lakini nimechagua tu insha Allah taala mambo ya muhimu 15, wacha tuyaeleze insha Allah taala. Tutaangalia na darsa kama hizi ni dakika 20, zikimalizika hapa tutaendelea. Hii ni part 4, tutaenda kwenye part 5, zitaendelea biidhnillahi alkarim. Ya kwanza, jambo la kwanza kabisa unapokwenda kumchagua mke mshirika maisha yako, atakayekuwa mama ya watoto wako, mama wa watoto wako, mwenye kuwalea malezi mazuri, mwanzo antakuna awe muslima, awe ni Muislamu. Mwanzo kabisa lazima jaribu sana awe ni Muislamu, kwa sababu tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, musiwaowe wanawake mushrikat ambao wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao si Waislamu, hatta yu'minna, mpaka waamini wawe ni Waislamu. Wala amatun, kijakazi, mu'minatun, ambacho ni Muislamu alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairun, ni bora zaidi kwako wewe, min mushrikatin, kuliko kwenda kumwoa ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye si Muislamu. Walau ajabatku, hata ukampenda kiasi gani, ni mzuri, sura zake mzuri, ni tajiri, ana nini na kila kitu. Mola anasema afadhali kijakazi kinamwogopa Mwenyezi Mungu, kinaumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tena wakasema wala tunkihu lmushrikina, wala musiwaoe waume, wewe mwanamke ukataka mwanamume ambaye si Muislamu, hata yu'minu, mpaka waamini. Wala abdun, na mja mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, mtumwa ambaye ni aliyomwamini Mwenyezi Mungu, mwanamume mtumwa aliyomilikiwa, aliyomwamini Mwenyezi Mungu, anamwabudu, anamwogopa Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, min mushrikin, kumpata mwanamume anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau ajabakum. Sasa hata mwanamke ama mwanamume ambaye si Muislamu akawa tajiri kiasi gani, akawa ni zote hizo, wewe bora umpate yule mwenye kusema la ilaha illa Allah na kuwa yuwasali yumabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa Uislamu umemkubalia mwanamume aowe ahlul kitab, Mayahudi ama Manasara, watu ahlul kitab, lakini wanazuoni wanasema tahadhari sana huyo mama ambaye atakuwa anampa malezi mtoto wako ikiwa bado hajasilimu. Sasa atakwenda mara nyingine amfundishe sasa hiyo dini yake, atakwenda mara mtoto wako malezi apate kwamba yualelewa kwa dini ya Kiyahudi ama dini ya Kinasara. Sasa anasema utahadhari sana na mwanamke Muislamu kuolewa na asiyokuwa Muislamu, Uislamu umekataza. Lakini wewe mwanamume uliokubaliwa, wanazuoni wanasema ukiweza kabisa kukaa mbali nayo, jaribu. Ya pili, jambo muhimu sana ni dini, ni kwamba as-salah, awe ni mwema mzuri mwema, kwa sababu mwenye dini ndiyo atawalea watoto wako kidini na kwa tabia mzuri insha Allah taala. Ndio unaambiwa hakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tufuate anavyotuonyesha njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa kuangaliwa mambo manne.
Limaliha, kwa utajiri wake, ana mali. Walihasabiha, kwa cheo chake, familia yake ni famili mzuri, ni na walijamaliha, uzuri wake. Kuna wengine huvutiwa kwa ajili yule ana mali, mwingine ni cheo, yule mwanamke fulani ni watu wake, kabila fulani na nini, na walijamaliha, uzuri wake ulomvutia, walidiniha, na dini yake, dini yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa haya mambo manne, fadhfar bidhati dini, kimbilia sana kwa yule mwenye dini, taribat yadaku. Ukawa hukufanya hivyo utapata utakayoyapata. Na waambiwa ni neema kubwa ikiwa yule mwenye dini ukampata akawa na uzuri, ukampata ana mali, alhamdulillah, hakuna shida, ukampata ni familia mzuri yenye kuheshimika na nini, alhamdulillah. Lakini waambiwa kwenye haya mambo manne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kufaulu, ndoa yako ifaulu, mchague mwenye dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mastafada mruun faidatan, hakupata faida mzuri baada lislami, baada kwamba Uislamu, neema ya la ilaha illa Allah, moja kwenye neema tena kubwa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bora afdal min zawjatin muslima, mwanamke Muislamu, mwanamke mwenye dini, tasuruhu. Sasa anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke mzuri ni mwenye sifa hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasuruhu idha nadhara ilaiha, akimwangalia anavutiwa, anampenda. Watutiuhu idha amaraha, na mwanamke awe na sifa kama hizi kwamba akimwamrisha jambo, nifanyie jambo fulani, fanya jambo fulani, hili usilifanye, atamtii. Watahfadhuhu idha ghaba anha fi nafsiha wa malihi, atamuhifadhi heshima yake na ataihifadhi nyumba yake, asimlete ambayo haistahiki kuwa pale, asifanye machafu na mengine. Fi nafsiha, kuihifadhi nafsi yake na yeye irdhi ya mume wake. Manake ukiwa amekwenda amefanya machafu na nini, hakusemi kwamba huyu ni mwanamke wa fulani, huyu ni mke wa fulani, utanasibishwa kwa mume wako. Sasa wa mali na mali yako akuhifadhie. Sasa mwanamke ambaye si mwema, ikiwa yeye hana dini, hamuogopi, hakumwogopa Mola wake, hamtii Mola wake, ameamrishwa kuswali, ameamrishwa kuvaa hijabu, ameamrishwa na mengine, Mola wake hamtii, vipi atakutii wewe mume? Ikiwa yeye Mola wake alomwamrisha mambo, alimwambia ikiwa hufanyi nitakuadhibu, ikiwa ni swala, ikiwa ni hijabu, kuchanganyika na wanaume hivi na mengine, alimkataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa yeye hajali, vipi atakujali wewe? Ikiwa yeye Mola wake hamuogopi Jalla Jalaluhu, hamjali, hafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hana ile dini ya kumkataza. Dini ni tochi kwenye giza. Ikiwa yeye hana dini ya kumkataza hayo, Mola wake aliyomuumba hakumjali, basi na wewe hatokujali. Ya pili, ya tatu ni mwanamke mwenye tabia nzuri, tabia njema. Huyu atakuwa ni mshirika wa maisha yako, si dini peke yake ukawa umeambiwa yuwaswali na nini, la, lazima awe na tabia mzuri. Manake wale watoto wako yale malezi watapata kwa mama yao. Sasa ikiwa mwanamke hana dini, hana tabia mzuri, ulimi wake utakuwa uko mbele mbele, mara nyingi akupigie makelele, awe ni mwenye kukutukana na mingine. Ndio Luqmanul Hakim wasia aliyompa kijana wake, akaambia ya bunayya, ewe mwanangu, ittaqi lmar'ata su, muogope, tahadhari na mwanamke mbaya. Fa innaha tushibuka qabla almashib, yeye mwanamke mbaya mwenye sifa mbaya, akhlaqi mbaya, atakuzeesha kabla hujafika umri wa kuzeeka. Utapata mtu miaka 35 40, utafikiri yuko 60 na sasa anamwambia Ista'idh billahi, jilinde, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulinde na wanawake wenye shari, na muombe akupe wale wa khairi. Anamwambia ukiwa umepata mwanamke mema, Luqmanul Hakim yuampa wasia mtoto wake, ukipata mwanamke mema basi ujue umepata furaha na mafanikio hapa duniani kwenye maisha yako, lakini ukapata mwanamke mkorofi ujue maisha yako yameharibika hapo kwenye kuanza kumchagua, tayari maisha yameharibika. Sasa lazima tuangalie mwanamke awe ni mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafuta mwenye dini, utakuwa umefaulu, watoto wako, malezi yako yatakuwa yamefaulu. Maanake ataishi mwanamke mwenyewe kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kukuhifadhi wewe haki zako, kuwapa watoto wake haki zao, kuwalea kwa tarbia na akhlaqi mzuri, insha Allah Ta'ala. Ya nne ni antakuna bikran, mwanamke mwenyewe awe ni mwanamali ikiwezekana. Alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa, alipokufa alikuwa na bibi zake walikuwa ni 9. Kwenye hao wote ni Sayyidatuna Aisha peke yake aliyokuwa ni bikra, ni mwanamali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza masahaba ama sahaba wake kwamba ukiweza kupata mwanamali fanya bidii, mwanake mwanadamu ni ada ya mwanadamu kupenda kilichokuwa ni kipya. Wewe gari iliyotumiwa na gari mpya utapenda mpya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wale waliokuwa wajane, mume wake amekufa, mwingine ameonewa na mwingine hivi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaoa na hasa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwenye masahaba zake Sayyidina Jabir bin Abdullah alioa. Baada ya kuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza akamwambia, atazawajta, je, umeoa? Sayyidina Jabir akasema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuniuliza, atazawajta, Jabir wewe umeoa? Qultu na'am, nimemwambia na'am, nimeoa. Qala bikran am thayyiban, umeoa mwanamali ama mke mkuu? Faqultu thayyiban, mwanamke alioachwa ama aliofiliwa na mume wake. Qala afala bikran, kwa nini kumuoa bikra, mwanamali? Tulaibuha wa tulaibuka, ukacheza na yeye na akacheza na wewe kafuraha. Sasa ni moja option, si lazima ukapata mwanamali mara nyingine na huyu mwingine utapata huyu ndio ana furaha zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile ada ya mwanadamu kupenda kilicho kipya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakihifadhi wanawake wa Kiislamu ambao walikuwa ni wajane. Ya tano, inshallah nakumalizia hii, tutaendelea. Antakuna waludan, ni mwenye kuzaa, mwenye kuwa yuwazaa sana. Na mwenye kukupenda na kuzaa sana ni muhimu sana. Mtume wa sallam alitusisitiza tutafute wenye kuzaa sana inshallah taala, wenye kizazi kizuri, mwenye kukupenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hata mmoja kwenye masahaba zake walikuja, Sayyidina Ma'qal ibn Yasar akasema Mtume wa sallam, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimepata mwanamke mwenye familia mzuri, mwenye uzuri, lakini hazai. Afala afatazawajuha, ni muowe? Fanahahu, akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja mwingine akasema msahaba kama hunu, akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja watatu kama, ya Rasulullah, kuna huyu mwanamke mzuri lakini hazai, ni muowe? Na akamkataza pia, akamwambia tazawwaju alwalud alwadud, alwadud alwalud, waowe wale watakao kukupenda, ujipendekeza, wapende wakupende, alwalud wenye kuzaa. Fa inni mukathirun bikum, mimi nitajifakhiri kwamba umma wangu umekuwa mkubwa na wewe umechangia Mwanamke wewe ulimpata mwenye kizazi kizuri na yuwazaa vizuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema atajifakhiri kwamba umma wake ni mwingi, na wewe uliwaleta duniani umechangia kuwaleta wenye kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hasa utamjua vipi kwamba huyu mwanamke ni mwenye kuzaa sana? Wanasema ni njia mbili. Ya kwanza kumwangalia mamake amezaa watoto wangapi, ukhti zake amezaa watoto wangapi. Ya pili utaweza kumjua pengine alikuwa ameolewa akawa amewachwa ana watoto watatu wanne, so sasa anaweza kuzaa. Sasa ukipata, na mara nyingine ikiwa wewe alhamdulillah una watoto na yeye ana watoto, pengine kwenye relationship zenu, ikiwa hataki tena kuzaa, sasa ni mengine hayo, lakini tufanye bidii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tazawwajul wadud ay allati tuhibbu zawjaha, mwenye kumpenda mume wake, alwalud allati takthuru wiladataha, watakakuwa ni wingi wa kuzaa wale watoto inshallah taala. Hii ni tutaendelea part 4 tumemaliza, tutaendelea part 5 biidhnillahi alkarim, kumchagua mke wako, the right wife, the right choice, the right wife, you will have the right life inshallah taala. Tumaliza hapa, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.